Anasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao.
Because it says we are not among us those who hesitate.
Ni shida gani iliyokuja maishani mwako ya kupa kusita?
Which problem came into your life that made you to hesitate?
Ni dhiki gani iliyokuja maishani mwako ya kupa kusita?
Which tribulation came into your life that made you to hesitate?
Je, ni njaa?
Is it hunger?
Je, ni mwana kukosa karo?
Is it lack of school fees?
Je, ni mke kukutetesha?
Is it your wife abusing you?
Au ni mume kutokutambua?
Or your husband not recognizing you?
Maisha kama hayo yako, dhiki iko, fedheha ziko, kutofaulu kuko.
Such life is there. Tribulations are there. Dismay is there. Lack of success is there.
Aaminiye Mungu anaamini yote.
One who believes in God believes in all.
Kupungukiwa kuko, kuwa na vingi kuko, tena kuwa na vichache kuko.
There is shortages. Having much is there, and lacking is there.
Kuwa na njaa kuko, tena kushiba kuko.
Having famine and satiation is there.
Atutiaye nguvu ni Bwana Yesu.
He who strengthens us, the Lord.
Ndio Paulo akasema, najua kuwa na njaa na najua na kushiba nako.
That's why Paul said, I know having hunger, and I know being satiated.
Najua na kupungukiwa, tena najua na kuwa na vingi.
I know lacking, and I know having plenty.
Lakini katika hayo yote antiaye nguvu ni Bwana Yesu.
But in all that, the Lord who strengthens me.
Njaa ikija hainipi kusita.
When hunger comes, it doesn't make me hesitate.
Wewe ulifika mahali ukasita, ni kitu gani kilikuja maishani mwako kikakupa kusita?
You go to a point and hesitated. What is it that came into your life that made you to hesitate?
Hata leo huna upendo tena.
Even today, you do not have love.
Ulikwazwa na nani?
Who offended you?
Ni nani aliyekunenea ya dharau
Who dismayed you?
na ukaacha kuamini Mungu?
And you stopped believing in God.
Ukaingia chuki na yeye.
You got into bitterness with him.
Na la Mungu linasema samehe.
And the word of God says, forgive.
Ukasita.
You hesitated.
Ndio leo mtumwa moyoni mwako hata kumwona ndugu huyo roho inawaka wao.
That's why you are a slave. In your heart, when you see that brother, your heart burns.
Basi huwa hapa ndani hamna Mungu.
Usually in your heart there is no God.
Ndio utaona huna ujasiri wa kumwomba Mungu hata afanye kitu.
That's why you see, you don't have the boldness to pray to God for him to answer.
Ndani huna amani na jirani yako na ndugu yako muonaye, awe ni mke ni mume, ni baba ni mama, ni tajiri, ni mwajiriwa, ni mama vyaa, ni baba vyaa, ni mke mwenzako,
In your heart, you don't have peace with your neighbor, with a brother you see, be it a wife or husband, your father or mother, a boss, an employee, a mother-in-law, your father-in-law, your fellow wife, you have not forgiven him.
hujamsamehe, basi hiyo ni blanket, hata ukaomba Mungu asikie.
That is it. That's a blanket. Even if you pray unto God, he will not hear.
Mungu hafanyi kazi mahali kama hapo.
God doesn't work in such a place.
Maana huku kunaitwa kusita huko.
Because that's called hesitation.
Umeacha kuamini Mungu aliyesema samehe nawe utasamehe, achilia nawe utaachilia.
You've stopped believing in God. Who said, forgive and you will be forgiven. Pardon and you will be pardoned.
Na ni kwa sababu husomi.
And it's because you don't read.
Ungesoma la Mungu, ungefahamu, na mbona mimi sijaachilia jirani yule?
Could you have read that of God? You could have known that, how come I've not pardoned that neighbor?
Mbona nina uchungu na jirani?
How come I'm bitter to my neighbor?
Mbona sijamsamehe jirani?
I have not forgiven my neighbor.
Na chuo kinasema mnapoomba na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
And the Bible says that whenever you pray and supplicate, forgive if you have aught against any.
Mbona mimi nina neno juu ya mke wangu? Mbona nina neno juu ya mume wangu?
How come I have something against my husband?
Mbona nina neno juu ya mama vyaa?
I have something against my mother-in-law.
Ndio maana naomba sisikiwi.
That's why I pray and I'm not answered.
Unapiga magoti na kumwambia Mungu nisamehe.
You kneel and tell God, forgive me.
Nisamehe.
Forgive me.
Samehe na ninasamehe jirani na unisamehe mimi Bwana.
Forgive me. And I forgive my neighbor. Forgive me.
Nina neno juu ya jirani.
I have something against my neighbor.
Unisamehe, uniumbie amani nao.
Forgive me and create peace.
Umemwomba Mungu sasa, haya piga magoti, Bwana asante.
You pray to God now. Now kneel.
Asante Bwana kunisamehe.
Say, thank you, God, for forgiving me.
Haya niokoe pale na uokoe mwanangu yule na uniponyee mwanangu huyu.
Now save me in this and save my child and heal my child.
Kwa sababu umesafisha moyo wako, umesamehe mwingine, utaona Bwana anafanya.
Because you've cleansed your heart, you've forgiven another one, you'll see the Lord doing it.
Popote pale ulipo Bwana atafanya.
Wherever you are, God will work.
Haleluya.
Hallelujah.
Utajua mimi nimesita mimi.
You know, I have hesitated.
Na Mungu hafanyi kazi na wasitao.
And God does not work with those who hesitate.
Hafanyi kazi na wasitao.
God doesn't work.
Anafanya kazi na wenye imani.
He works with those who have faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ulifika mahali gani ukasita?
To which place did you get and hesitate?
Ukaingia uchungu na malumba na kuteta.
You go to bitterness and murmuring.
Haleluya. Je, ni ndani ya nyumba yako na mkeo?
Hallelujah. Is it in your house? With your wife?
Ndio ni hatari kwa mhubiri.
That's why it's dangerous to your preacher.
Unamenyana na mashetani kule, unaenda kule na kule na kule.
You are struggling with the demons wherever you go.
Inataka uwe na amani moyoni mwako.
It needs you to have peace in your heart.
Waweza kuona mashetani yanakurukia, yanawarukia, yanawarukia, yanawarukia.
You can see demons jumping onto you.